Ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, Mei 3 mwaka wa 2019, wakati bado tunaomboleza kifo cha mwenyekiti mtendaji wa makampuni ya IPP Dr. Reginald Mengi hapa nchini Tanzania na duniani kote, kutoka kwa watu mbalimbali ambao walipata nafasi ya kufanya nao biashara au kufahamu kuhusiana na kazi yake kubwa ambayo anaifanya hapa nchini Tanzania. Tunaendelea kujipa pole wote kutokana na msiba huu mkubwa ambao umetukumba tokea tarehe 2 siku ya jana mwezi wa Mei mwaka wa 2019. Na kama unavyofahamu kuhusiana kwamba magazeti ya Nipashe na The Guardian, magazeti ambayo yanamilikiwa na kampuni ya IPP, kwa ni magazeti ambayo ilikuwa ni vision yake. Leo katika ukurasa mbele kabisa limeandika kuhusiana na huzuni hiyo kubwa, Dr. Reginald Mengi afariki dunia, Rais Magufuli, Umoja wa Mataifa, mataifa mbalimbali hapa duniani, umma wa mlilia. Ni habari ambayo ipo katika ukurasa wa pili, wa tatu pamoja na wa nne. Toka mwaka 1942 mpaka 2019 mwezi huu alikuwa akitegemea kusherehekea birthday yake kufikisha miaka 77. Kwa hiyo kama unavyoona hapa ni mwaka 1942 mpaka 2019. Katika kurasa za ndani vile vile, katika ukurasa wa pili na watatu, bunge la zizima kwa simanzi, wabunge mbalimbali, habari picha hapo ikiwaonyesha wanataaluma waomboleza vile vile. Na kuna kingine ambacho kimezungumzwa hapa na mtandao wa watetezi wa haki za binadamu ambao wamesema kwamba utamkumbuka Dr. Reginald Mengi kwa jitihada kubwa ya kuboresha upatikanaji wa habari katika sekta ya habari nchini. Habari ambayo ipo katika ukurasa wa tatu. Katika ukurasa wa nne, Dr. Mengi alivyotumikia jamii yake, na hapa ni habari picha ambayo inamuonyesha akiwa na rais wa zamani wa Nigeria Obasanjo, ambapo ni picha ambayo waliipiga wakati wa mkutano ambao ulikuwa ukijadili masuala mbalimbali kuhusiana na biashara huru katika bara la Afrika. Katika upande wa michezo vile vile, wadau wa michezo wamlilia Dr. Mengi, na katika ukurasa wa 31 kuna habari picha hapa ikimuonyesha alipokuwa na yule shabiki ambaye alitokea katika mkoa wa Manyara kuja kushangilia timu ya vijana chini ya miaka 17 katika mashindano yale ya AFCON. Na vile alitoa utangazaji mzuri, alipata nafasi ya kupiga naye picha moja na Dr. Reginald Mengi. Basi kwa habari hizi na habari nyingine zaidi za kitaifa, kimataifa, biashara na michezo, unaweza ukajipatia kopia yako gazeti la Nipashe na kusoma vizuri sana kutia ndani CV yake na masuala mbalimbali aliyoweza kuyafanya hapa nchini Tanzania. Naitwa Nasa Kingu, asante sana kwa kutazama.